Madaru lmuhaqarati dhunub, madhara ya kudharau madhambi. Inna almu'mina yara dhunubahu kaannahu qa'idun tahta aljabal yakhafu alla yaqa alayhi. Mwaminifu wa kweli ni yule ambaye yuwaona madhambi yake kama vile mtu ambaye anayeikaa chini ya mlima ambayo kule juu yake kuna jiwe kubwa, anaogopa hiyo jiwe isije kaporomoka na kamwangukia. Walmunafiq, na munafiki sasa, yara dhunubahu kadhubabin, munafiki yanaonaka dhambi kama vile inzi imeingia kwenye pua yake, kisha akaifukuza tu kwa mkono tu hivi ikaenda, akasema ah, basi hakuna kitu, ni hivi tu. Mwaminifu zaidi anaiona madhambi kama vile yuko anatembea fi ardhi shauki, kwenye ardhi yenye iko wako miba, anaenda anatembea kwa tahadhari ili miba isifanye nini, isiweze kuingia kwenda peponi. Kirkira kadha wa kadha, kila mtu anaanza kumtabiria katika kuonyesha kwamba medamu amekufa katika jihadi, basi anakwenda peponi. Unajua kilichotokea? Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia watu ya kwamba huwa finnar, Kirkira anakwenda motoni. Watu walishtuka, ni kama vile radi imepiga baina ya watu. Kirkira aenda motoni, sahaba wa Mtume ambaye si tunamuona anapigana kwenye jihadi, na tunajua kama katika amali bora ni kupigana katika jihadi. Wakati wa Mtume ilikuwa ni katika fahari kwa mtu kujiona kwamba anapambana katika jihadi kisha anafia huko, ilikuwa ni fahari, bishara njema. Lakini sasa huyu amefariki, Mtume anasema huwa finnari, anakwenda motoni. Watu hawaelewi vipi, alikuwa anasali, alikuwa anafanya yote yaliyoamrishwa, sasa ataenda motoni vipi? Kwa sababu gani? Fadhahabu ilaihi fawajadu abaatan qad ghallaha. Watu wakasema hapana, twende tuchunguze maiti yake, pengine tukakutana alikuwa na herizi fulani, pengine si hatukuwa najua mpaka Mtume aseme anaenda motoni, acha twende tumtizame. Wanafunua maiti, wanaitazama sehemu zote, hawaoni. Hakuna kitu chochote ambacho walikiona ambacho kwenye macho ya binadamu kinaweza kumsababisha hii jihadi aliyopigana, damu yake imemwagika katika njia ya Allah, haya yote kisha aingie motoni. Watu hawakomprendre, hawaelewi. Fawajadu abaatan. Lakini cha ajabu zaidi, katika kusachi kwenye maiti yake wanamkuta anavaa jile, shatikoti, anakavaa kajile kadogo sana. Wakaenda muulize, ya Rasulullah, mbona huyu hatumuoni na chochote kile zaidi ya jile tu alikuwa anavaa? Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia kwamba hiyo jile ilikuwa ni ngawira, alichukua bila ya ruhusa yangu mimi Mtume ambaye ndiye kiongozi, anakwenda motoni. Uislamu, tujiswali kwanza ili jambo kwa juu ya jile. Lau kama kwamba ingelikuwa ni leo, kila mtu angeichukua ile jile anaangalia ni aina gani. Hal dakhala an-nara lidhahabi, je, aliingia motoni juu aliiba dhahabu? Hapana. Ma dakhala an-nara lidhahabi, hakuingia motoni juu ya kuiba, ya kubeba bila ruhusa dhahabu, hapana. Wala fidda, hapana. Wala si kwamba eti amedhulumu nyumba ya watu, hapana. Hakubeba hivyo, lakini amebeba tu kajile abaatan. Vipi sisi ambao tunaoyadharau madhambi mengine, wale ambao unamkuta mtu yuko tayari kumdhulumu jirani yake, parsele yake anaichukua, mtu anamdhulumu ndugu yake, gari yake anaibeba, mwingine anamtapeli pesa, unamtapeli. Sasa vipi sasa kama kweli huyu Kirkira anaingia motoni kwa sababu tu ya shatikoti, fama balu ana wanta, ni vipi sasa mimi na wewe ambao tumeshafanya makubwa zaidi ya haya? Allah subhanahu wa ta'ala atusamee. Aqulu qawli hadha wastaghfirullaha li wa lakum wa lisairil mu'minina min kulli dhanbi, id'u Allah wa antum muqinuna bil ijaba.